Kwa plani ambayo tumeweka now, tunacheza na timu bingwa, timu bora kwa sasa. Kwa nini tulitumia hizo sehemu? Kwa sababu Yanga fullbacks zao zote zinakwenda, kwa hiyo behind fullback kuna space, ndizo ambazo tuliamua sisi kuzitumia, lakini kama tungekuwa tuna utulivu zaidi, tulitengeneza nyingi, tuli create space in wide area vizuri sana, na kama tungekuwa tuna utulivu mzuri, naamini matokeo yasingekuwa hivi, labda ingeweza kuwa hata sare, lakini ni ukomavu wa vijana, lakini unaona kabisa kuna improvement ambayo ipo, japokuwa tunapoteza mchezo, lakini you see jinsi ambapo ulitoka na jinsi ambavyo unaenda is not bad. Kucheza na timu like Yanga ina brilliant players, ina wachezaji ambao more talented, unahitaji kuwa na time muda wote, yani muda wote lazima usiwape time. Ukiwapa time basi tunaweza katokea kitu chochote, lakini ni wapongeze vijana. Plani tumekwenda nayo haikuweka out vizuri. I think kuna sehemu pia tulienda vizuri, tukashindwa kuwa positively zaidi, lakini tukawa na negatives ambazo tumesababisha wao wakapata zile goli nne.
Mwalimu, ukiangalia plani yako kuna muda ni kama ilikubali, na ukiangalia baadhi ya aina ya magoli ya Yanga mengine yalikuwa ni ya kushtukiza. Pengine unakiri quality ndio ambayo ilikuadhibu.
Yeah, sometimes unajua vijana for the first time wanacheza na timu Yanga. Sisemi kwamba labda na underrate vijana wangu, hapana. Ukijaribu kuangalia Yanga na squad waliokuwa nayo inakuja ile tension. Tunaona tuna win ball vizuri, tuna keep possession vizuri, ile transition sasa kui nani haraka ndio inakuwa shida. Sometimes Yanga walikaa kutusubiri sisi tukosee ili wao waje wafanye hizo transition. Kwa hiyo ni makosa ambayo yapo sometimes individual, collective. Sisi kama walimu tunapaswa kuendelea ku work out zaidi ili tuweze kuwa bora zaidi, lakini haikuwa nzuri, haikuwa mbaya sana. I think kama tungekuwa na utulivu zaidi na ukomavu zaidi, I think tungeweza kufanya kitu kizuri leo.
Msimu umemalizika, supporters wa Tanzania Prison kokote pale wanapokutazama na kukusikiliza.
I think kwanza tuwashukuru sana, wametuvumilia kwenye vipindi vyote. Haikuwa rahisi tangu mimi nimekuja kwenye timu, tumetoka kule ambapo tulikuwa mpaka hivi timu imeweza kubaki. Kama tutapata time basi tuendelee kushikamana zaidi na tuwe pamoja ili tuweze kufikia malengo.
Shukrani.
Shukrani sana mwalimu.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!